Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha mwanamke wa Kiislamu, kipindi pendwa katika jamii na kila kona ambako mnakotutazama. Nikuelekee mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed na leo tena niko naye Sheikh Hamisi bin Shabani. Tumekuandalia mengi, na kama utakumbuka mtazamaji, sehemu ya kwanza tulikuwa tukizungumzia mahram na sehemu ya pili tukizungumzia ajnabi, na leo biidhnillah tutaendelea tena kugusia dondoo mbili tatu katika ajnabi. Lengo na madhumuni mtazamaji, ili wewe uweze kufahamu wajibu wako, na tukumbuke kwamba swala la kutafuta elimu ni swala ambalo Uislamu umelisitiza ili tufanye ibada katika usahihi, isiyo tunasali sana lakini ibada zetu zimekosa mwongozo ambao ni elimu. Mtazamaji, kupitia mwanamke wa Kiislamu utajifunza mengi, lakini kumbuka pia kupitia Al Fatah TV online utajifunza mengi. Mtazamaji, usikose kuperuzi kurasa zetu. Facebook ni Al Fatah TV, Twitter ni Al Fatah TV, Instagram na YouTube tafadhali andika Al Fatah TV. Mpe habari hii njema kile unampenda kwa ajili ya Allah, ili tuwe katika jamvi moja la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Rashid.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Vipi na majukumu?
Wallahi tunashukuru khair, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha mwanamke wa Kiislamu.
Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah.
Na leo nazo salamu nyingi sana.
Masha Allah, masha Allah.
Wakati asubuhi na peruzi niko kwenye kurasa zetu, nimepata watu wengi, lakini aliyenigusa zaidi ni mama mmoja aliyepo Uganda.
Masha Allah, masha Allah. Naam. Masha Allah, neema baraka, neema baraka.
Anasema kipindi cha mwanamke wa Kiislamu kimetengeneza nyumba yake kwa yeye kujua wajibu wake, sasa ameufanya, hatimaye mume wake amekuwa mtiifu katika ndoa.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ajalie ingie katika mizani ya mambo yetu mema ya Rabbal alamin, na amjalie khairi yeye pamoja na sisi na Waislamu wote kwa ujumla na watazamaji ya Rabbal alamin.
Amin inshallah. Allahumma amin. Na mtazamaji, hili hasa ndio lengo la kipindi hiki cha mwanamke wa Kiislamu na ndio lengo la kufungua Al Fatah TV online kuweza kukupa mwongozo uliokuwa sahihi. Naam. Tukualike sasa rasmi na Shekhe, nirudi kwako kama nilivyodokeza hapo awali.
Naam.
Tulikuwa tukizungumzia ajnabi na tumeona mambo mengi hapa, lakini moja ya jambo ambalo nilitaka tulizungumze, tuliangalie kwa undani pia juu ya swala la wafanyakazi wa ndani.
Naam.
Wafanyakazi wa ndani ima wa kiume ima wa kike.
Naam.
Swala la ajnabi, sheria nazo zikoje juu ya wafanyakazi?
Wanaitwa katika lugha ya Kiarabu wafanyakazi wale shaghalini.
Naam.
Shaghal akiwa wa kike to shaghala, akiwa kiume to shaghal.
Naam. Aiwa.
Yaani kwa ili mtizamaji apate lugha ya Kiarabu vile vile.
Aiwa.
Akiwa wa kike anaitwa shaghala, akiwa wa kiume to shaghal.
Naam.
Wafanyakazi. Hawa wafanyakazi Sheikh Rashid ambao wapo ndani ya majumba yetu ni wasaidizi, kwa sababu ndani ya nyumba kuna msimamizi, na yupo msimamizi ambaye kwamba Uislamu umemwekea mipaka yake kuwa ni lazima ashughulikie shughuli zake za ndani.
Naam. Naam.
Kama asipozishughulikia shughuli zake za ndani atasema iko ndani ya makosa. Walmar'a ra'iyatun ala baiti zawjiha, mwanamke mke yuhesabika kuwa ni msimamizi katika nyumba ya mumewe.
Aiwa.
Kwa hiyo msimamizi huyu ataletewa msaidizi wa kumsaidia, na asije akawa msaidizi kuwa ndiye ambaye kwamba anasimamia kila jambo katika nyumba hii. Atahesabika mwanamke anaondoka katika kazi yake rasmi ambayo kwamba ametakiwa ni Uislamu aifanye ndani ya nyumba yake. Hawa wafanyakazi wa ndani Sheikh Rashid, sawa awe ni khadim au khadima, awe ni khadimu wa kiume au khadima wa kike, wanahesabika akiwa ni wa kike mbele ya mume ni ajnabia, ni mtu wa kando, ni mtu wa pembeni. Kwa maana ikiwa ni mtu wa pembeni, tumezungumza mwanzo wa mazungumzo yetu, mwanzo wa vipindi vyetu katika barnamiji yetu hii, kuwa ajnabi ni yule mwanamme au mwanamke ambaye kwamba unaweza kumuoa au anaweza kukuoa. Huyo anaitwa ajnabi, kwa maana huyu ana mipaka yake ya kisheria.
Naam.
Kwa hiyo mpaka wale wafanyakazi wa ndani ya nyumba zetu, basi tuhakikishe akiwa ni mwanamme tunampangia mipaka yake na tunampangia mihangaiko yake ya mule ndani, na mke wake mtu vile vile amweke katika mazingira kuwa haifai mwanamke huyu akaiona nywele yake wala shingo yake wala masikio yake.
Naam.
Maana almar'a aura, mwanamke anahesabika kiwiliwili chake chote ni utupu.
Kama tulivyoanza katika darasa zetu za mwanzo kabisa katika barnamiji yetu hii ya mwanamke wa Kiislamu.
Labda mfano, tumekuwa tukiwa na wafanyakazi wao katika majumba, na mara nyingi kuto kuzingatia haya kwenye ndoa nyingi kumekuwa kukizuka matatizo hasa ya ule ukaribu.
Naam. Sahihi sahihi Sheikh, sahihi.
Labda mfano ndani ya nyumba umemweka mfanyakazi wa kiume,
Wa kiume au wa kike.
mama mwenye nyumba anarudi na mizigo, mfanyakazi anampokea na anamuingizia mpaka chumbani kwa mume wake.
La ilaha illallah Rasulullah.
Jambo kama hili likoje hasa?
Aslan Sheikh Rashid, ni kukosa ile miongozo ya Kiislamu na kukosa thakafa ya Kiislamu na kukosa mafundisho ya Kiislamu, na kubwa zaidi dhaifu iman, udhaifu wa imani na uchamungu. Vipi ukampokea mke wa mtu? Na vipi umruhusu kuingia mpaka ndani ya chumba chako ambacho kwamba kile ni chumba cha sir bainaka wa baina zaujik, ni siri, kile ni chumba cha siri baina yako wewe na mumeo. Na ndio maana katika Qur'ani al-Karim Sheikh Rashid, kuna nyakati wamezuilika watoto wasiingie ndani ya majumba ya watoto ya wazee wao. Katika Suratu Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala sema hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, ule wakati wa adhuhuri ambapo kwamba munajiachia wenye wenu ndani. Wa baada salati al-isha, baada ya sala isha watu wanaingia ndani wapunzika.
Naam.
Yani thalatha auratin lakum, hizi nyakati tatu zinahesabika ni utupu kwenu nyie, wasiingie watu katika majumba yenu. Yani ikiwa tutaacha kama wanavyosema yule farasi tukamfungulia kamba tukamwachia ende atakavyo, atafanya maajabu ya kustaajabisha. Na hii yote Sheikh Rashid ni kukosa miongozo na mifumo mizima ya Uislamu. Watu wakirejea kwenye Uislamu watajua mipaka yao, kwa huyu mfanyakazi wa kike ni yapi majukumu yake, na ni vipi baba wa ndani ya nyumba anaruhusika kumuona huyu mwanamke katika mipaka ya kisheria au mwanamume.
Labda tukae hapo labda kabla tujakwenda kwenye nukta nyingine. Inaweza kuwa pia baba mwenye nyumba yuko karibu sana na mfanyakazi wa ndani, yuko karibu naye, atakula meza naye, wakati atakaa kwenye meza moja naye wale chakula, yeye naye ahli wake hayupo. Vipi jambo kama hili? Inawezekana yule mume hana habari naye kabisa yule mfanyakazi, lakini sheria inasemaje?
Tukija katika sheria, khata ni kosa, khalwa. Tumezungumza katika darasa zilizopita katika barnamiji kipindi chetu hiki cha Almar'a Almuslima, mwanamke katika Uislamu, kuwa khalwa haifai katika Uislamu. Yani la yakhluwanna ahadakum bimra'atin la tahillu laha illa ma'a mahram. Haifai mtu kukaa khalwa na mwanamke ambaye kwamba ana uwezo wa kumuoa, isipokuwa lazima apatikane watatu ambaye ni mahram, japo hana haja naye, si hatumtizami. Uislamu haumtizami una haja naye au una haja naye, inatizamwa kuwa wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokuleteni Mtume sallallahu alayhi wasallam kichukueni, wama nahakum anhu fantahu.
Na fantahu. Na labda nini hasa ambacho Uislamu unaonekana kama kuna ugumu wa mambo, kuna kubanabanana hivi, nini hasa Uislamu umelenga?
Yani Uislamu umelenga katika hifdh al-a'rad, kuhifadhi heshima za watu. Unajua Uislamu ulipokuja umekuja na mambo ya kimsingi. Moja miongoni mwa mambo ya msingi hifdhul a'rad, kuhifadhi heshima ya mtu ikisije kikachafuliwa kitanda chake. Ndio imekuja wujubi hifdh al-furuji, wajibu na ulazima wa kuhifadhi tupu. Na ndio maana man qala la ilaha illa Allah katika hadithi, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamuriwa na nimeamrishwa, anasema sallallahu alayhi wasallam, nipambane na watu mpaka washuhudie kuwa hapana nipaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqamat as-sala, na watu wasimamishe sala.
Naam, naam.
Fa idha qaluha, watakaposema maneno haya na wakasimamisha ibada yao ya sala, asamu minni dimaahum wa amwalahum, damu zao ni haramu watu hawa kumwagwa, mali yao ni haramu watu hawa kuchukuliwa, wa a'raduhum haram, na heshima zao ni haramu kuvunjwa. Kwa vile kukaa watu wawili hawa ni moja kati ya njia ya kujivunjia nini?
Heshima.
Heshima. Uislamu umekuja kuhifadhi al-a'rad, kuhifadhi heshima.
Asante sana mtazamaji wa Al-Fatah TV, Uislamu ni raha, na tunaona namna gani Sheikh anatuelekeza yasiwe magumu kwetu sisi, lakini haya ndio kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi. Subhanahu wa ta'ala.
Hii ndiyo raha na hii ndiyo utamu wa dini ya Kiislamu. Hakuna jambo lolote ambalo litafika kwenye maisha yako ambalo Uislamu haujalieleza. Na mtazamaji, kabla tujakwenda mapumziko, nikukumbushe tu unaweza kupitia kurasa zetu Facebook andika Al-Fatah TV, Twitter Al-Fatah TV, Instagram na YouTube andika Al-Fatah TV. Usikose kulike page zetu, lakini pia tunahitaji comment zako kwa wingi na maoni zaidi, ama kuna mada gani muhimu tuizungumze kwenye mwanamke wa Kiislamu. Asante sana na tupate mapumziko. Baada ya mapumziko Tutakuwa nawe tena.
Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Hii ni Al Fatah TV kutoka visiwani Zanzibar, na hiki ni kipindi cha mwanamke wa Kiislamu. Al Fatah tupo kwa ajili yako na tunakupasha mengi. Hiki ni kipindi cha mwanamke wa Kiislamu na hii ni sehemu ya pili. Karibu sana tafadhali. Sheikh Hamisi, tumezungumza mengi sehemu hii ya tatu ya ambayo tunaangalia tena ajnabi.
Naam Sheikh.
Vipi swala la mwanamke kusafiri peke yake katika sheria ya Kiislamu?
Katika sheria ya Kiislamu imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, wala tusafiri almar'a illa ma'a dhi mahram, mwanamke haruhusiki kusafiri pekee katika usafiri peke yake isipokuwa lazima awe na mahram.
Naam. Naam.
Yani ni ipi mafhumu ya hadha alhadith? Mafhumu ya hadithi, mafhumu ya mwanzo ambayo kwamba watu wote wamekubaliana na wamewafikiana kuwa haifai, haipaswi, haitakani mwanamke kufunga safari ya pekee peke yake, akapiga masafa ya mbali akaenda pekee bila ya kuwepo mahram wake. Uislamu umemzuia, na hii tunarejea kama mwanzo alivyozungumza shekhe, kuilinda na kuihifadhi heshima ya huyu mwanamke. Lazima apate kiongozi wa kumuongoza katika safari zake, ili heshima yake ikitaka kuvunjwa awepo mtu ambaye kwamba ataweza kuidhibiti na kuiheshimu na kuilinda heshima ya huyu mwanamke, na si mwinginewe, awe ni mahramu wake, asijakawa ni rajulun ajnabi, ni mtu wa kando, mtu wa pembeni, awe mahram.
Naam.
Na mahram tushasema maana yake yule ambaye kwamba hawezi kumuoa ndiye anaweza kumpeleka safari zake za usiku, za asubuhi, za jioni.
Naam. Naam.
Na hapa Sheikh Rashid niongezee kitu kwa wazee wanaotutizama, wasiwaruhusu tu wa kike kwenda mabarabarani tu, wasiruhusu kwenda madukani bila ya mahram. Kuwa akitoka ukimtuma basi mpe na ndugu yake au kaka yake ende naye. Lakini kuna jambo moja Sheikh Rashid tutakuwa tumelighafilika nalo.
Labda kabla tujaenda katika nukta hiyo, nilikuwa na swala jingine la ziada.
Naam. Naam Sheikh.
Lakini nimejaribu kuangalia mazingira yetu sasa sisi watu wa visiwani. Kuna swala la mwanamke kwenda hija bila kuwa na mahram, lakini kabla hujanijibu hilo, sasa hivi hasa hapa kwetu Zanzibar kuna bodaboda. Bodaboda nikikusudia ni Honda hizi ambazo zinatoa mtu sehemu moja kupeleka nyingine.
Kupeleka sehemu nyingine.
Imekuwa ni ajira isiyokuwa rasmi pia sasa katika visiwa vyetu. Aweza akapakiwa mwanamke katika chombo kama kile na mtu ambaye ni ajnabi, si mahram, na akampeleka na kumpeleka, na kibaya zaidi mwanamke akakaa kama vile akavu mwanamme.
Sisi mahram. Naam, naam. Naam.
Jambo hili hasa kisheria ni halali mwanamke wa Kiislamu kupakiwa na ajnabi?
Mwenyezi Mungu atupe kheri ya Rabbal Alamin. Ulianza katika mazungumzo yako katika barnamiji zilizopita ukaikumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa bada alislam ghariban, Uislamu ulipoanza asili ulikuwa ni mgeni, kila linalokuja watu wakiliona nini geni.
Naam. Aiwa.
Wasayaudu ghariban kama badaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na utarejea ugeni huu Uislamu kama ulivyoanza ulivyokuja katika ugeni.
Naam.
Kisha hadithi ikaendelea, fatuba lilghurabau, basi wamefuzu wamefanikiwa watu ambao kwamba watajiingiza katika ugeni huu.
To.
Na hadithi maarufu, kun fi dunya kaannaka gharib, duniani hapa ishi na kuwa kana ya kwamba ni mgeni.
Naam.
Haya yanatokezea yote Uislamu ushayaweka, ushawekea mipango maalum. Watu wawili ambao kwamba ni mtu ajnabi, mwanamke na ajnabia au mwanamume na ajnabia, hawaruhusi watu hawa kukaa pahala pamoja kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Seuze kupanda kwenye Vespa akampa ile
Seuse tena kwa Vespa tena wakakamatana na kadha na
na sehemu za hatari akimshika kabisa.
yani sahibat ad-din wa sahibatu al-haya, mwanamke mwenye dini na mwenye haya hawezi kufanya majambo haya. Tunawashauri na kuwanasihi dada zetu na kuwanasihi wazee wetu na kuwanasihi ndugu zetu kuwa habari hii haipo katika hishma na wanajiondoshia hishma, bali wanaingia vile vile katika ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asamehe wao na atusamehe na sisi ya rabbal alamin.
Asante. Tuangalie upande wa hija sasa.
Yani safari ya mwanamke kwenda katika habari nzima ya hija, yani ni sharti limeshartishwa kwa mwanamke haruhusiwi kusafiri isipokuwa awe na mahram, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoiona.
Naam.
Ama tukija katika swala la hija, akaenda na kikundi cha watu bila ya kupatikana mahram, hili ni sala fiqhia ambao wanazuoni wa fiqh wamelizungumza katika madhehebu mawili vile vile. Sheikh Rashid, kuna madhehebu ambao kwamba anaona madamu hana mahram la tajuzu laha alhajj, madamu hana mahram Sharti la hija kwake litakuwa limeanguka. Maana masharti ya hija, Sheikh Rashid, bila shaka Uislamu, awe na akili zake timamu, awe na masarifu, yale masurufu ya kumpeleka na masurufu ya kumrejesha. Na jambo jingine mahram, kama ni mwanamke lazima awe na mahramu wake. Haya ni masharti wameweka katika madhhabi ya Hanabila, lakini kundi kubwa la wanawazuoni wanaona kuwa kikipatikana kitu kinachoitwa rifqatan ma'muna, amnu tariq wa amnu almar'a li nafsiha, ikipatikana kikundi cha watu waaminifu, cha watu wenye heshima, na pakapatikana amani ya mwanamke kuenda na amani ya mwanamke kurejea, jazat laha an tahij, inafaa kwa mwanamke kuhiji. Na hiyo amestadili na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amezungumza sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kuonyesha kuwa Uislamu utaenea mpaka tartahila adh-dha'inata min Sanaa ila Makkah tatufi fi baiti llahi la takhafa illa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mwanamke atatoka Sanaa Yemen mpaka atakwenda zake Maka pekee, hana ni mwogopa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kuwa njia tayari ishakuwa katika hali ya amani na utulivu.
Naam.
Na vile vile katika enzi za Uthman bin Affan aliwaruhusu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Aisha, akiwemo Hafsa na wengineo, waende zao Makka kuhiji, na akawapa viongozi wa kuongoza katika ibada yao ya hija, alikuwa ni Abdurrahman bin Auf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikawa hichi kikundi hiki cha masahaba na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rifqatan ma'muna, ni kigurupu cha watu waliokuwa waaminifu.
Sallallahu.
Hivyo kundi kubwa la wanazuoni akiwepo Sheikh Islam bin Taimia na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim na madhhabi ya Shafi'i, Imam Abu Hanifa na wengineo, kuwa inafaa kwa mwanamke katika hali hii kwenda Makka bila ya mahram, maadamu atakwenda na kigurupu cha watu waliokuwa waaminifu. Na hii ndio fatwa inafanywa kazi na wengi.
Asante sana. Labda ikiwa tunamalizia, mfano mwana ahli wangu hayupo nyumbani, lakini amekuja binti labda shoga yake au ni mtu katika family, lakini ni ajnabi.
Naam.
Je, naweza kukaa naye?
Faragha, khalwa ile.
Aiwa. Tumekaa pale sebleni mimi naye, tunaweza kuwa na nafasi ya kukaa mimi naye, labda kumkaribisha karibu, au nimwambie rudi, rudi, hayupo mwenye nyumba.
Na lipi Sheikh Rashid itakuwa bora? Ni kumwambia rudi, hayupo mwenye nyumba, au kukaa naye ukaingia katika jambo ambalo kwamba limehadharishwa ni Uislamu? Fa in qila lakum irji'u, katika Qur'ani, ya alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, enyi mlioamini hamna ruksa kuingia katika majumba ya watu mpaka mpate idhini na muwasalimie watu wake. Kisha ikaendelea Sheikh Rashid kumalizia pointi hii, fa in qila lakum irji'u, na mkiambiwa na wenye nyumba rejeeni, farji'u huwa khairul lakum, rejeeni mtapata thawabu, ni bora kwenu nyie. Kwa hiyo kukaa na mwanamke kama huyu ambaye kwamba ni shoga wa kadha wa kadha, lakini mwanamke ambaye wa kando una uwezo wa kumoa, haifai katika Uislamu. Na watazamaji washafahamu pointi yetu na washafahamu mazungumzo yetu, kukaa khalwa watu wawili ambao kwamba wanaweza kuoana, japo ni shoga japo ni shemeji.
Inaweza ikaja akamtazamo fulani hapa kwa Uislamu unaonyesha utuamini sisi wafuasi wake.
Subhanallah. La, bal bilaks, Uislamu unaonyesha kuwa unaamini wafuasi wake, na ndio maana wakiwekea sharia hizi. Hii yote Sheikh Rashid ni kulinda ile heshima ya mtu, kwa maana Uislamu umekuja alhaya shu'batun min aliman, kwamba aliman bid'un wa sab'una daraja, kuwa imani na matawi mengi.
Nimalizie, naona wakati unatuacha na director naye ananiashiria kitu chochote hapo.
Naam, naam, khair.
Mimi katika mahakama ya kadhi pale Mwanakwerekwe nimeshuhudia moja ya kesi ni hivi, na hizi tabia zipo.
Subhanallah.
Na binti amekwenda nyumbani kwao kwa jambo maalum la wiki moja, amemwacha ndugu yake wa kike na mume wake. Wiki ya kumaliza, yule bwana alichokifanya akaanza kumdanganya yule shemegi yake, kumrairai kumrairai mpaka akamchukua kunako chumba cha dada yake, wakafanya jarima tuzina.
Kumrairai. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal alamin.
Amin. Pakawa pako kimya. Yule binti aliporudi nyumbani kwake akaziona athari za kuvunja ungo kwenye kitanda chake, akashtuka sana.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Akamwita ndugu yake, alikuwa labda anafikiria labda mume wake amemuingiza mtu mle ndani. Akamwita ndugu yake akamwambia mimi sijaona mtu. Sasa akamtishia, nitakufanyia kitu kibaya wewe, utakuwa ukitoka damu uhai wako wote. Yule binti aliposhtuka maneno yale, akaanza kumweleza dada yake, mimi dada shemegi alinichukua tukafanya 1 2 3.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Yule mama alizimia pale pale.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Yaani haya ambayo unayazungumza mtazamaji wa Al-Fatah TV, Huu ni uhalisia, haya mambo yapo. Uislamu haukatazi jambo ambalo lina faida, bali Uislamu unakataza mambo ambayo ukiangalia yana athari kubwa ndani yake.
Naam, naam. Sahihi sahihi. Na shekhe, nyumba nyingi zimevunjika kwa habari kama hizi.
Naam.
Ndio maana wanazuoni wakaweka misingi kuwa kullama yuaddi ila alharam fahuwa haram, kila ambalo kwamba litasababisha kumpeleka mtu katika haram, basi litakuwa jambo lile ni haram.
Ni vizuri tupate fursa tuzungumzie pia na ushemegi.
Inshallah biidhnillah.
Make shemegi mara huzima taa.
Na ndio maana imekuja katika hadithi vile vile. Tukizungumza katika mada tutakuja kuzungumza shemegi. Aliambiwa Bibi Aisha na Mtume kuwa hakuna shemegi isipokuwa mauti ndio atakayokuja kwa shemegi.
Allahu Akbar. Mtazamaji Al Fatah TV, tukushukuru sana, lakini usikose kupitia kurasa zetu Facebook Al Fatah TV, Instagram Al Fatah TV, lakini Twitter na YouTube tafadhali andika Al Fatah TV. Usiache pia kushare page yetu, lakini pia kucomment na kulike page zetu. Pia tunaomba kwa wale ambao wamejaliwa fursa ya kuweza kutangaza matangazo ya biashara ya halali, hii ni fursa pia kwako wewe na pia kuweza kudhamini vipindi vyetu ili tupate fursa ya kupata mengi kwa wanazuoni mbalimbali insha Allahu taala. Hatuna la ziada, lakini kumbuka hiki ni kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu. Tulikuwa tukizungumzia mahram, tumeangalia ajnabi na tumejifunza mengi. Mimi ni Rashid Salim Muhammad, mwenzangu ni Sheikh Hamis bin Shaban.
Asante.
Shukran sana, Allah kubarik.
Asante Sheikh Rashid, jamii almuslimin.
Asante. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.